Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango amefichua kuwa baadhi ya kaunti zina zaidi ya akaunti za benki 300. Katika ripoti ya muhula wa kwanza wa mwaka huu wa kifedha, Nyakango ameorodhesha magavana Patrick Ole Ntutu wa Narok, Anne Waiguru wa Kirinyaga na Paul Otuoma wa Busia kama waliotumia pesa za maendeleo ipasavyo, huku kaunti kadhaa zikikosa kutumia pesa za maendeleo hata baada ya pesa hizo kuwekwa kwenye akaunti zao. Stephen Letoo na taarifa hiyo kwa kina.
On the front page.
Msimamizi wa bajeti Margaret Nyakango hatimaye amekohoa tangu mwezi Julai baada ya mwaka wa kifedha kuanza. Ripoti ya Nyakango ikiwavua nguo baadhi ya magavana ambao kila kuchao kazi ni kufungua akaunti mpya za benki na hivyo kuendeleza utepetevu. Imefichuka kuwa kaunti ya Baringo ina akaunti 292 za benki huku akaunti 256 zikidaiwa kuwa za hospitali. Msimamizi wa bajeti anasema hii ni kinyume cha sheria. Kaunti ya Bungoma chini ya gavana Ken Lusaka inadaiwa kuwa na akaunti 300 za benki. Swala hili pia likiibua maswali chungu nzima. Kaunti ya Bomet kwa upande wake ina akaunti 17, huku ripoti ya Nyakango ikitaka kujua kwa nini baadhi ya wafanyikazi wa kaunti hiyo wanalipwa kupitia njia zisizokuwa rasmi. Kulingana na ripoti hiyo ya kuanzia mwezi Julai hadi Oktoba mwaka huu, kaunti ya Elgeyo Marakwet ina akaunti 155, Kajiado imefungua akaunti 50, huku Cecily Mbarire wa Embu ana akaunti 46. Gavana wa Kakamega na ambaye pia ni mwenyekiti wa fedha kwenye baraza la magavana Fernandes Barasa ana akaunti 44, huku Fatuma Achani wa Kwale akiwa na akaunti 64. Ochillo Ayacko wa Migori ana akaunti 76 za benki, zote hizi zikiwa kinyume na sheria. Msimamizi wa bajeti anadai kuwa akaunti hizi zote huenda zikahujumu utendakazi. Ripoti hiyo aidha imeweka paruanja jinsi magavana wametumia pesa za maendeleo kwa kipindi hicho. Kaunti ya Narok chini ya unahodha wake Patrick Ole Ntutu imeorodheshwa kutumia kitita cha shilingi milioni 477 kwa maendeleo. Magavana Anne Waiguru na Paul Otuoma wa Busia wakiridhisha msimamizi wa bajeti kwa miradi ya maendeleo. Hata hivyo, kaunti za Nairobi, Kajiado, Baringo, Lamu, Uasin Gishu na Pokot Magharibi ni baadhi ya zile ambazo hazikujali maendeleo kwa kipindi hicho. Hofu ya msimamizi wa bajeti ni kuwa ukusanyaji wa ushuru za kaunti unahujumiwa na magavana wanaosimamia akaunti nyingi. Kaunti ya Tana River ndiyo bora zaidi katika kukusanya ushuru ikikusanya milioni 74, huku Narok ikitia kibindoni shilingi bilioni 2.9. Samburu na Garissa zikipata asilimia 36 na 27 ya ushuru mtawalia. Stephen Letoo, runinga ya Citizen, Nairobi.